Karibuni sana wasikilizaji wapendwa kwenye kipindi chetu cha imani kutoka Yerusalemu. Mie ni Joseph Ndung'u na pia wandugu wametembea hapa ili kulihubiri neno la Yashua kwa ujasiri. Hebu wajitambulishe majina yao na kule ambako wanashiriki.
Kwa majina ni Isaya Domonyang kutoka Pokot Central, mahali naitwa Toskirio. Asante.
Kwa majina naitwa Samson Madareng kutoka sehemu ya Kabara, Pokot South. Tunaendelea katika mafunzo yetu ya siku ya leo ambayo inasema kwamba neno Mungu kwa herufi kubwa ndio tunaenda kuongelea siku ya leo kujifunza. Maana neno Mungu kwa herufi kubwa, watu hudhani kwamba neno Mungu ndio inaweza kuokoa, lakini sisi watu wa Yawe tunamwamini Yawe ambayo aliambiwa wana wa Israeli kwamba na wasilitaje jina la miungu mingine yote, bali walitaje jina la Yawe. Kwa hivyo moja kwa moja tunaenda kuanza katika kitabu cha Zaburi 181 mstari wa 9.
Nda mbasete pete ke netake ng'oliondo lendei Mungu amba kikiratan wow. Mwoe pilenda nyamanang nya ile tororotin wolo ketere la sinya irosha ki Biblia tangu.
Kwa hivyo tunaenda kusoma katika hiyo kitabu cha Zaburi 81 mstari wa 9.
Usiwe na yawe mgeni ndani yako,
Kanyoru cha kemocha
wala usimsujudie yawe mwingine.
Kanyoru cha le masa toretin wala kachole to amo tepto kitinje.
Kimwochi mone cha Israeli nda waliambia wana wa Israeli wa kwamba wasiwe na Mungu mkeni ndani yao
Amo tepto poisheche.
na wala msitumikie.
Kanyoru jamba ila mitoni Mungu anganyolendo Mungu mke
Tumepata ya kwamba katika sehemu hii tunapata Mungu mke
ambayo wana wa Israeli waliambiwa wasithubutu kuliabudu miungu mikeni kama hayo.
Kikite kimone cha Israeli nda motepto kutunje tororin ole nyoni.
Haya, tunatoka hapo tunaingia katika kitabu ya Waamuzi 16:23.
Andiko linasema hivi: kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu.
Hii ni wakati ambapo yule ni kifo cha Samsoni.
Kenyoru chamba tararanda takikituwo Samsoni.
Wale watu wa Wafilisti walifurahi na wakasema Mungu wetu Dagoni imetufanikisha.
Kimi kumwoe picha lenda ke tororotin chany le Dagon nyike chichile Samsoni kenam.
Ndiposa wakafikiria kwamba maadui yao wameshawekwa chini ya miguu yao katika miungu yao Dagon.
Kany kiterto le takikikutoto kamana kilenda le la was karkar ng'omyo Samsoni kinona njane lenda tororotin wala Dagon ya kita chale Samsoni morikwa.
Wandugu zangu, watu wa mataifa, kama vile tulivyo,
Werka cho pipa pundon le tiklenye.
tunajua ya kuwa hii ni Mungu wa Filisti,
Kingit lenda tororotin tenye kipo pichile wa Pilisti.
na hawa ni wamoja wa wale watu wa mataifa.
Akiakong nyopo picha kipo pundon.
Ndiposa unaona wakati Samsoni alishindwa katika vita,
Kanyata kerenta Samsoni ya kile Mwebrania ambo poriot.
wale watu wakaabudu Mungu wao Dagoni.
Kimlonje picha ya kunono lenda atkarante cha Samsoni kombo lo ke ngara ke cha tororotin cha nya yele Dagon.
Kwa hivyo lile kitu tunajifunza hapa,
Enda kine kinete ya kemba yete yei.
tunataka tujue miungu hasa za watu wa mataifa
Kama ke atke ngitu ngalion kekekir le Mungu no le terosa la sin le nyapa mana le nyapa le Yawe nyole kita.
na ile na ulinganishe na Yawe wa Israeli ambaye aliokoa wana wa Israeli.
Atemos tena ngo nyale Yawe nyapa Israeli.
Tunatoka hapo tunaenda katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 20.
Nda
Andiko linasema hivi: jikusanyeni muje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka.
Tumepata kwamba Yawe ameambia watu wa mataifa kwamba
Kamwochi Yawe pipa pundon le
mkusanyeni na muche
la atukume ke apkan
nyinyi watu wa mataifa.
akwa chile pipa pundon.
Tunajua hapa kwamba
Kingite ambe ile
Mungu asiyeokoa iko hapo.
Mi toni torotan lenda masarunye pich mi yetei.
ambayo Yawe aliambia wale watu wa mataifa wakusanye na wakuje na Mungu yao asiyeokoa.
Kany kiteki Yawe pichapo pundo lapkane ko torotan ngwai masarunye kukany.
Unaona sasa
Isune elo
Yawe aliambia wale watu wa mataifa na ile kitu wanadhani kwamba inaweza waokoa.
kimwochi Yawe kechel pichapo pundon atamanyile leta kitwoitoke kiala saru pi wolo kitama sarunye.
Basi ndio unaona Yawe ako na nguvu ya kuokoa watu wake na wa kuwalinda watu wake wana wa Israeli.
Kanya kipochi Yawe owesha kiri pikachi akundoki pikachi chale Waisraeli.
Haya, tunatoka hapo katika kitabu cha hiyo Isaya, tunaenda katika kitabu ya Korinto wa pili.
Pewa chatoni pete kitabu namba Wakorinto bodeng ketera.
Tuone Paulo aliambia nini wale ndugu zetu wa Korinto.
Kerosa lo atakiamda ata Paulo chicha kile Mwebrania ata kurelo Wakorinto kimwochi ne pichapo Wakorinto.
Katika Wakorinto 4:4.
Ambo Wakorinto yamba tai 4:4.
So andiko ni Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. Ambao ndani ya Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Kanyoru chala mito ni Mungu ni lende Mungu wa dunia hii.
Rose
Nyoki ipi karia.
kakiros chalenda tororet nyopo ng'winete rose ko tororot soe lo kereke ngonyoni nande wo lasis wolo kikirta yona.
Mungu wa dunia hii ambayo imefanya watu wafofishwe macho
Tororot bo ng'winete ki pi kikaria tamasuini
wasione yule Yeshua na utukufu wake.
ata masuwa nyale Yawe ngo ororie nyole nyenye.
Kwa hivyo wandugu zangu, kuna Mungu wa dunia hii.
Werke cho mi tororot nyopo ng'winetenyi.
Wewe ambaye unahitaji Mungu,
Nyinyi mite kure tororoto.
ujue kwamba ni Mungu gani wa dunia hii ama wa Dagoni
Tengitwe lo nyapa le Dagonia na la nyapo ng'winetenyi.
ama Mungu mke.
Ande nyale tororot nyale korka.
Inafaa ujue sana Mungu unayohitaji,
Rosa la sinya ichungusani ai rosa nyoni nyino ikure ngo nyoni kakikirtan lo nyono nyono.
na ujue kwamba Yawe wa Israeli
Aingit la nyale Yawe nyapa Israel kinyapa man.
ni Yawe wa kweli. Inafaa wewe mwenyewe ujilinganishe, ujue kwamba Yawe wa Israeli ni wa ukweli,
A michini mustana ke ai saula Yawe nyapa Israel kinya nyongkin nyopo man.
ili usituambie kwamba Mungu kwa herufi kubwa ndio inaweza kuokoa.
Atamemwa la tororot kekir kaina lenda Mungu mbo kikira nyo wou kunga.
Haya, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 23.
Kitabu nabo Matendo 17 ketera tole 23.
Tujue ni Mungu gani imetajwa hapo ambayo wale wa ndugu zetu manabii wameambiwa ama mitume.
Kerosa lan torone yo ki kemwa batoni ande nyono yo chemu kaina nyo chemu ne toni.
Haya.
Andiko linasema hivi: kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Tumepata hapo katika kitabu cha Matendo
Kanyoru chamba kitabu bo Matendo la
17 mstari wa 23.
tole 17:23.
Ndugu yetu Paulo alikuwa anapita katika nchi ya Athena,
Kiwer Paulo corona kiba Atene.
akaona maandishi ambayo imeandikwa katika kuta sehemu ya juu,
Geros kikiru do gege kiramba niatamba corona kiba Atene.
kwa Mungu asiyejulikana.
Kiso pi ba Atene tororo nyo mengit nye chi.
Kwa hivyo Paulo akaingia pale na kuambia,
Kilet Paulo kimwochi picha tororo na kiso chane.
akaambia, wandugu zangu, nataka niwaambieni,
Kimwochi le werke choma kamwowa kwa.
yule mnayeabudu msiye ambayo hamjui.
Nye osoe kwanye mongite kwanye.
Akaambia jina lile la Yawe
Kimwochi kaina napa Yawe ngo yapa Yahshua Mesia.
na la Yeshua Mesaya. Kwa hivyo mitume wa ndugu zetu wamesha tueleza haya mazuri sana.
Kanya kakimwocha ng'olionono nyo man mchine kerosa lasinya kerosia ng'olionon le Mungu lo akelinganishan kochono le mile ne.
Ingefaa ujue sana na ujue tofauti ya hiyo jina na jina la Yawe.
Sisite toroto ngo tororotino ngo Yawe las mile ne.
Ujue kwamba hayo ni Mungu ya mataifa, miungu za mataifa.
Sida na kambalelion kitinge wachara le bibo pundon kikinyorchi papotinecho ng'alechetechi wolo Waisraeli kikimwochi Yawe kainenyi ale man.
Tutaendelea kutoka hapo, tunaingia katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 19.
Kitese ata kirosa kitabu nebo Wafilipi 3 tole 19.
Andiko lasema hivi: mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, Utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia.
Tumepata hapo
Kanyoru chama tone lo
kwamba Mungu wao ni tumbo,
le tororot ngwa kumu
watu wawaniao mambo ya dunia hii.
pichi nyono ng'ala ng'unyinete.
Wengi wanaohubiri,
Pich chang chomtoi
inafaa tuchunguze sana,
michine ya kerose lasiny.
wasiwe watu ambao wanataka ya tumbo yao.
Atamailene atamalkwana choyere chopo muyengwa.
Maana imeandikwa pia kuna Mungu wa tumbo,
Ambolo kakenyoru chana mitoni Mungu nyopo tum nyopo mu.
ambayo pia watu wengine wadani kwamba wakiambiwa kuna kitu cha kukula sehemu fulani,
Nyoto mochi pilanda wachara mi kigh nyo matai.
wanaweza fikiria kwamba tumepatika ama tumepata Mungu wetu wa tumbo.
Kany kamwa lo kanyoru chaya chi nyo kikung'arakecha nyipo mu.
Watu wengi huenda na hiyo, maana imesema tumbo iko mbele.
Kuboru landa pich chang choso walaka ndoito mu to wow.
Haya, tutaendelea kutoka hapo, tutaenda katika kitabu cha Matendo pia,
Kirose kitabu nopo Matendo tokol.
kwamba mitume wameeleza nini juu Matendo 19:27.
Kerose kitabu nopo Matendo tole 19 tole 27.
Haya, msomaji.
Matendo ya Mitume 19:27, andiko lasema hivi: si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, mbali na hekalu la Yawe la Mungu mke, samahani, nirudie. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, mbali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu.
Tumepata kwamba
Kanyoru chambo wopete le
mitume wamesema,
ambo tona ambo kiyodo mba tona.
wametuambia kwamba kazi yetu imedarauliwa.
Poru landa pichi kiso tororton kilenda Artemi chete kimi kunono la mela kesas pata kainata tororto nyanyi kuleno.
Wanafikiria kwamba kulikuwepo pale wakati mitume walikuwa wanahubiri,
Poru landa taki omto Paulo taki amda kabisa.
kulikuwepo na Mungu Artemi, Mungu mke.
Kimi so picha tororton ki so Asia ngo kore so ko ng'weny kama kol nyikilenda Artemi.
Unaona hapo watu wengi walikuwa wana matumaini hiyo na walikuwa wameabudu hiyo.
Akiso pich torortono ipimye lasin le kiterin lo mustene konya le tororto Mungu tuna so lan lendene konyoni rose lasin.
Kila mmoja wetu na ajifunze kutokana na mambo haya.
Changa tugul ye nete ke ai ros chon lasin taswen la kaine nyon ya kiso nya.
Maana mara kwa mara unaweza shika Biblia na hujui kwamba Mungu imeandikwa na Mungu na miungu mengi iko katika hii maandiko.
Ambolo ineme Biblia kinyal yo chang ame tome sisitanyi sisin po tororot ngo tororotin.
Haujajua kwamba kuna Mungu mke
Tome ingitune le mitoni tororot nyile korka.
Artemi
Nyikipo Epeso kilenda Artemi.
ambayo watu wengi wameshaabudu siku zile.
Nyo kisa picha kipo Asia ngo ng'weny kamakol.
Hata wakati huu bado wengine wana matumaini ya hiyo.
Hata nyete le ye mi pich chang kukone nyoni tugul.
Lakini tunahitaji mabadiliko ili watu watoke katika Babeli.
Kakuba nyo makya kimwoe landa mchine kerosa lasiny takerosa nyinde nya kiso nya takepwanena Babylon.
Ya, tutasonga pia katika kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 20.
Tesetai.
Tuone mwandishi wa Zaburi alisema nini.
Andiko linasema, ikiwa tumelisahau jina la Yawe wetu au kumnyoshea Mungu mgeni mikono yetu.
Hao ni wana wa Israeli.
Poru le mon wa Israel yete king'ala nombo yi.
Ameambiwa kwamba kama tumemwacha Yawe wetu
Kanyi kimi mwola. Topto ya namana kikepista ya Yawe nyalinyo.
na kumgeukia miungu migeni
Akeweyeki ke tororotin jole to.
ambayo ilikuwa inataja katika zile watu wa mataifa walikuwa wanapatana na wao.
Leta kisoito picha bo bundo ndia kimi le pororiska kwa.
Na hata leo hii bado watu wengine wanaabudu Mungu mgeni.
Ata nyete le ye mi piso torortine chile to.
Na hayo mambo yako katika siri ya moyo.
Akimitoni tukuchoni mbo unyutyo mukulis po pich.
Tunaomba watu wetu wote wa West Pokot
Katasome hata bikacha yete mi koropo kola pailo.
na wa Kenya nzima
Ngo korenyete bo Kenya kama kolo.
kwamba na wajue kwamba kuna Mungu mgeni ambaye inaendelea, watu wanahubiri.
Mi kwomto pich tororton le ton amenginye ami soi.
Tunataka wandugu zetu, kama vile tumekuja leo katika redio hii,
Enda kitamuke jawer ke leti kap kandi amare radio tene sete.
tuweze tukalitaja jina la Yawe,
Ke kerosa la sinya kerosa la nya kaina na papa punya Yawe no ki unaona.
tuweze tukaliabudu Yawe kama vile Waisraeli wameambiwa kwamba wasigeukie miungu migeni.
Ata ke sala leta ki moja wa Israel mo to wo ye ke torortine ile to.
Haya, tutasonga mbele katika kitabu cha Isaya
Tasiatai amba kitabu namba Isaya.
36 mstari wa 18 mpaka 20, tuone.
Kitabu noni ka galmo katoni ye.
Andiko linasema hivi: jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema, Yawe atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake na mkono wa mfalme wa Ashuru? Wako wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi? Wako wapi miungu ya Sefarvaimu? Je, wameiokoa Samaria na mkono wangu? Katika miungu yote ya nchi hizi ni nani waliokoa nchi yao na mkono wangu? Hata Yawe auokoe Yerusalemu na mkono wangu.
Msomaji, tunataka hapo, tunaona hapo hiko maandishi siko mengi kidogo. Tunataka usome moja kwa moja nikifafanua.
Haya, asanti. Tuanze na mstari wa 18. Jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema, Yawe atatuokoa.
Kanyoru cha kumwachinde Yawe mun ngo Israel ripkei tama lasoki chile Hezekia.
Haya, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake na mkono wa mfalme wa Ashuru.
Kanyoru cha lo mitoni torata ko ngobo bobundoni yoki serna pekachi mori chilenda Ashuru.
19 inasema, wako wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi?
Kanyoru cha kemwowe cha lo mono toreta nebo Hamathi nyokoto mucho kisere pikachi.
Wako wapi miungu ya Sefarvaimu?
Ma toreta nebo Sabahomu mona.
Je, wameiokoa Samaria na mkono wangu?
Kamwanyinde Yawe lo kimuta kusere Samaria ambo morichan.
Mstari wa 20, katika miungu yote ya nchi hizi ni nani waliokoa nchi yao na mkono wangu?
Kanyoru cha lo to ambo toretine ete bobundo la dono kamwanyinde Yawe lo ngonyo kimuta kisere pikachi kisere na morichan mwanyinde Yawe.
Hata Yawe auokoe Yerusalemu na mkono wangu.
Takitene kisere nyinde Yawe Yerusalemu ambo morichi. Kanyoru cha ngal joi chene chamba toni.
Katika sehemu hiyo tumepata mambo makubwa sana
Chomwowe chale
ambayo inatuambia kwamba
ng'o toret nyobo bobundo nyo kimuta kiseruna pikachi mornenyi.
kwa hivyo huyu ni mfalme ambaye alijivuna na akawa akiweza wale wafalme wote na hata wale wenye uwezo wao aliweza kuangamiza pamoja nao.
Kanyor kanyoru cha kamwanyinde Yawe le.
Na hata alipotaka kuingia Yerusalemu alitaka kuona kwamba ana uwezo kumaliza vile.
Nyoru cha mwanyinde Yawe lo ngoyenyi toretine chono bo bobundon. Kaseri na ng'o morichi.
Kwa hivyo huyu mfalme ndio alikuwa anaona sasa ni nani ameweza kujiokoa kwa ajili yake.
Uboru le Yawe nyobo jowishe seru pikachi tina kacham lo serinan.
Lakini Yawe aliweza kuwaokoa watu wake kwa uwezo wake.
Ambo lo nane mone jaba Israeli tai ko corona ba Misri.
Tunaona ya kwamba wana wa Israeli walipoingia nchi ya Misri,
To kisoman historia ka jala do tena mlonjo kore ngwa Kanani.
tukiangalia hiyo historia yote kuanzia kuingia na hata kutoka kuingia nchi ya Kanani,
Nyor le jala nyinde Yawe nyopochi serino ngit.
tukiona maajabu na miujiza ambayo ilifanyika ni kwa ajili ya baba wetu Yawe ndio aliweza kuwasaidia.
Nganyona ke mata kurel te pikachi koron na kimara nyinde koro Kanani.
Na aliweza kuwaongoza na hata kufikisha nchi ya Kanani kama vile alivyotaka.
Nganye kanyoru chala kimitoni nyinde Yawe kichila pikachi tamasal torotinechi walaka babundon.
Na aliweza kuwakanya watu wake kwamba wasije wakaiabudu miungu mingine
Tena kerelta kore ngwa.
wakati watakapoingia nchi ya Kanani.
Hata tini kimi koro utumwani.
Na hata wakati walipokuwa katika nchi ya Misri.
Nganyona werka jo kama kwechech ko tibi jo tiangale chetechi.
Kwa hivyo inatustahili sisi ndugu zetu tuangalie mambo haya kabisa.
Mara tena nyisisi lo ngonyinde nyini kimuta sere pikachi toma Yawe nyingit.
Upate kuona ya kwamba ni nani anaweza kuokoa watu ni nani anaweza kuokoa kama si Yawe.
Haya, taseja tai.
Tutaendelea mbele.
Amba kitabu Wafalme nyoba tai.
Wafalme wa Kwanza
11 mstari wa 5.
11 mstari wa kwanza.
Haya.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 5. Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtorethi, mungu mke wa Wasidoni, na Milkomu, chukizo la Waamoni.
Kanyoru cha chichile Suleimani.
Tunaona ya kwamba Suleimani
Kiwe chile Suleimani takachit.
wakati alipokuwa mzee aliweza kuchukua
Wo takasa Astoreti toreten kuro korkanyo bo chile Astoreti.
Kwa hivyo aliweza kuomba huyu mungu wa Astoreti mke.
Ambolo Kiketi chichi wolo kiwo nyokaram tile tai.
Tunaona Suleimani wakati wa ujana wake aliweza kuenda katika njia za Yawe, lakini alipokuwa mzee aliwezwa na wake zake
Wolo Kilas nya.
wakamdanganya
Takitene nye kerep chichi toreten kile korka nyibo Astoreti.
na akaabudu mungu mke wa Astoreti,
Kupotesan chichona amba kinyakan chito.
na aliweza kumdanganya wakati wa uzee.
Nyorune chala hata nyete le iripchigei amba kianat nyole nyingu.
Na hata wakati huu inastahili hata wewe ujifunze kabisa, ujihadhari.
Amba wolo iyai totingete pochine nye nguvu techi nyakan amba ng'ala kianat.
Kwa hivyo wakati ungali na nguvu, una uwezo katika imani,
Paka nye takwe kwenye kelasenyi boroindo na kiketingi akili.
na wakati utakapofika uzee, uzee ina shida zake.
Mara nye soena nyi wolo igongto nye amba ng'ala kianat.
Lakini hata utakapofika uzee upate kusimama katika imani.
Tamakilas le Suleimani nyokilas korochi atakrab toreti le nebo Astoreti.
Kwa hivyo usidanganywe kama Sulemani wakati alipokuwa mzee aliweza kudanganya na wale wake zake za nchi za kigeni.
Haya, tunaenda tutatoka hapo tunaenda katika kitabu cha Wafalme wa Pili
Pete kitabu namba
1 mstari wa kwanza mpaka 2.
Wafalme bodeny tonla konga mpaka tolide.
Haya.
Wafalme wa Pili kuanzia sura ya kwanza mstari ni wa kwanza na wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
Tumepata kwamba
Kanyoru chama tonele
kuna Mungu Beelzebubu
kingoga nyoman wer ki tatato ke wasagi che terorta niklene Beelzebub
ambayo ni wakati ile
nyobo siswechina
huyo mtu alianguka katika dirisha ya orofani,
kechene chichi kile paidoyen cheno le dirisha paka ng'weny
akaanguka na akakonjeka.
akakasa
Wakati alipokonjeka,
takikasa yenye
akatuma ujumbe kwa Beelzebubu
kiyonda picho kibeto tepunyo chesokoyondona ama chichi kimwou ng'al nyele oi chebo oi le Beelzebub
kwamba mwende muniulizie kwamba nitapona katika ugonjwa huu ama nitakufa.
Lo osopan mbaseme wonete na la omean.
Mungu huo wa Ekroni wakati huyu alipotuma watu kwenda kuwauliza hivyo,
Takiyonda chichai pich kapaka step terorta bo Ekroni.
unajua ni jawabu gani ilipatikana nyuma?
Ingitele nenyo ke chomalet nyo ki ng'ono mi Yawe nya.
Yawe aliambia
Kimwochi Yawe chi paidoindo nala
kwamba umeenda kuuliza kwa wakanga maneno hayo,
kewete picho kimewe chele chesokoitino.
si iko wapi Yawe wa Israeli?
Kama mi yeso Yawe amba Israel.
Hautapona na hautatoka katika kitanda hiyo.
Mesopenyi yenya ameng'unone yamba prainone.
Kwa sababu gani?
Amba nenya.
Kwa sababu alienda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni.
Ambo lo kimala chicha wasa terortine chai kile Baal-zebubu nyakibo wa Ekroni nyingita so Yawe.
Wandugu zangu, hapo tunajifunza mambo mengi
Amba toni nyaman wajara kinete anga kichoechen.
kwamba chochote chaweza tendeka,
La mucho kuya kanga tukul amba chi.
ukonjeke hata lini litendeke,
Imuche de kasa hata kuyane.
lakini usikimbie kwa wakanga.
Mer polo mitoni chesokoyei.
Hiyo ni miungu mingine
Borla terortin dion yo taunote.
ambayo yatakupeleka mpaka ikufikishe Misri.
Nyomuche ta kwipinda terel wala le korong'o kiny.
Usiurithi Yerusalemu pia
Tamemal Jerusalem yarel.
ambayo tunaitumaini na tunaingojea.
Nyami kekanai. Ami kekang'ai.
Kwa hivyo tunasonga mbele. Hiyo ni Mungu wa Ekroni ambayo ilikuwa na nguvu kwa wakati ule.
Kitero Tete mi kepete wajara mi kerosoi kaina keker le Mungu Rose tukulo ngonya soe lo milone.
Ya, hayo inafaa wewe ujue hivyo.
Mchine ngituno le yoni.
Ujue Mungu kwa herufi kubwa kwamba ni Mungu yule unayoitaja ni gani.
Tesisi takonya isoe lo misisi na le nya konga.
Inaweza kuwa Mungu mke ambaye unaitaja,
Pengine mite mwolo kyo kur ngin le nyom man ya man kumbe nya ketele korka.
ama Mungu wa dunia hii, ama Mungu Dagon, ama Mungu tumbo, ama Mungu mgeni, ama Mungu Baal-zebubu,
Ande nya bongwin. Ande nyile Dagon. Ande nyibo mu. Ande nyile ton. Ande nyile tororo nyile Baal-shebubu.
Mungu wa Ekroni.
Ande nyibo Ekron.
Haya, tutaendelea hapo katika kitabu cha Isaya
Kitesetai. Kerosa kitabu nebo Isaya.
37 mstari wa 36 mpaka 38.
Tole 37.
Andiko linasema hivi: Basi malaika wa Yawe alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Washuri, na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, naye Esar-Hadoni mwanawe akamiliki badala yake.
Tumepata hapo maandishi makubwa makubwa
Kanyoru cha kinetu tiyoche ndoni aman.
ambayo inatueleza kwamba kuna Mungu wa Nisroki,
Kimi toni tororton kisochi chile paidoino kikuron Nisroki.
ambayo Mungu huyo alifanya hiyo watu wakosane, wachukuane mapanga mpaka wengine wakaondoka katika ile nchi.
Nyo kitororotonyo. Poru lenda ta kitu malaika pichai kipa paidoino nai kimla jalo tango lo mitoni tororoton nyai kitor picha kitor ke akuange
Na wakatorokana sasa.
akariak.
So ndugu zangu, tunajifunza neno Mungu kwa herufi kubwa.
Werke cho.
Hii ni Mungu wa Nisroki, Mungu Nisroki.
Kama ke jate ngituna chicha irosa Biblia la selo kaina let nyilenda Mungu no sisinde ngo terortine walak lo ne sisinde.
Ujue zaidi
Atema temoja rosa la sinya yer nyile Yawe.
na ujue yawe zaidi.
Ate ngituna lenda Yawe nya man meleje.
Haya, tutaondoka hapo, tutaenda katika kitabu ya Wafalme wa Pili
Pete kitabu namba Wafalme Bodeny.
17
Tolete 17.
mstari wa 29 mpaka 32.
Andiko linasema hivi: lakini pamoja na hayo, watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe, wakaiweka katika nyumba za mahali pa juu, walipofanya Wasamaria, kila taifa katika miji yao walimokaa. Watu wa Babeli wakafanya Sukothi Benothi kuwa mungu wao.
Hiyo ni watu wa Babeli, Sukoth Bonoti,
Watu wa Kutha wakafanya Nelgari.
Nilgari,
Watu wa Hamathi wakafanya Ashima.
Ashima.
Waavi wakafanya Nibazi na Tartaki. Nao Wasefavi wakawaunguza watu wao katika moto kwa Adrameleki na Anameleki, miungu ya Sefarvaimu.
Ya, lugha ngumu hapo kweli.
Lugha ngumu hapo kweli kabisa.
Na nataka tu urudie moja kwa moja tueleze katika kilugha na Isaya aendelee na hapo.
Haya, sasa hebu
Sawa sawa, wacha niendelee.
haya, mstari wa 29 tuanzie hapo. Lakini pamoja na hayo,
Kamwa jala tiamba choni.
watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe,
Kakimwa jala picha hapo punto andanga tokol kuike ke torotine kwa.
wakaiweka katika nyumba za mahali pa juu,
Kuta kukoti kwa andakori kwa waptanya ba paraka.
walipopafanya Wasamaria,
Klele tine kimi toni kuito wa Samaria.
kila taifa katika miji yao walimokaa.
Kakimwa la punto andanga tokol lambo kore ngwa wana kimburai.
Haya, watu wa Babeli wakafanya Sukothi Benothi
Kamwa jaba Babeli la king nyole the Sukot Benoti Babeli kala ko toran nyole nyungwa.
kuwa mungu wao. Watu wa Kutha wakafanya Nelgari.
Kupichi pakuta da king yokuro Nilkari.
Watu wa Hamathi wakafanya Ashima.
Watu wa Amadi wa kwing yokuro Ashima.
Waavi wakafanya Nibhazi na Tartaki,
Kwe ni baadhi ko nyolenda Tarkati.
nao Wasefavi wakawaunguza wana wao kwa moto wa Adrameleki.
Pichona walaka kuwera mone kwa mot ambo nyolenda sia Adramaleki.
Adrameleki na Anameleki,
Adramaleki ngo Maleki kiwera pichona mone kwa mot.
miungu ya Sefarvaimu.
Toretono bo Sefarvaimu.
Basi hivyo wakamcha Yawe, nao wakajifanyia wengine wao kuwa makuhani wa mahali pa juu, ambao walifanyia dhabihu katika nyumba za mahali pa juu. Kwa hivyo wakachanganya imani yao.
Kenyoru chale kitenye wop nyobo barak nyobo korikwa
Kipista Yawe.
Kupista picha Yawe ak kotang toretine kwa chono popundon. Suye chale ki mi chakitesetai lasiny. Haya, wacha nimalizie vitabu viwili ambayo tunasoma katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ende kisomna kitabu namba Warumi odeny atole 3 mpaka odeny.
Ya, takesuwene lo wale watu wa Israeli
Kesowno lo picha ba Israel o.
walikabidhiwa nini
Kikitone chane nya.
na wamepewa kuwa nani katika maandiko haya matakatifu?
Ambo kikiruto ng'o chane ambo kikirut.
Si ati kwamba tunaabudu wale watu wa Israeli,
Amele sowe cha chane chale wa Israel o.
tunaliabudu Yawe wa Israeli.
Wolo kisocha Yawe nya kisoa chane nya ba Israel.
Wasije watu wakatuchukua kama kwamba tunaabudu wa Israeli.
Tamacheng chitangala kisocha chile wa Israeli.
Tunaliabudu Yawe wa Israeli.
Wolo socha Yawe nya kisoa chane.
Yawe wa mbingu na nchi.
Nya pa yima kong'uny.
Haya, katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa kwanza wa pili tuone wandugu zetu wa Israeli wametajwaje katika maandiko.
Basi Myahudi ana ziada gani?
Tumeambiwa kwamba Waisraeli wako na pochi tasuna nebjile Waisraeli nya.
Na kutahiriwa kwafaa nini?
Ko mota nyabo mulo nyole nyi ngwano tasune.
Kwafaa sana kwa kila njia.
Kakimwowe chale pochi tasune tambara wetanga tugul.
Kwanza, kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Yawe.
Ambo wolo kiketa chane ayomis nyobo nyinde Yawe.
Na niongeze ingine katika Warumi 9 mstari wa 4. Inasema, ambao ni Waisraeli
Nyemwowe chale nyine le Waisraeli.
wenye kule kufanywa sana, kufanywa wana,
Achale Waisraeli chake kikil kumon ngembara kianat.
na ule utukufu
Ngo ororio na banyinde Yawe.
na maagano
Ngo akeseltanai.
na kupewa torati
Akete kiruchai.
na ibada ya Yawe
Ngo arasa nyobo nyinde Yawe.
na ahadi zake.
Ngo kiruto kite nyobo nyinde Yawe. Haya, tumepata mambo mengi pale.
Kinyoru cha ng'al chang nyoman ambo tini.
Wasije watu wakatuchukua kwamba tunaabudu watu wa Israeli.
Tamacheng chitangala nda mi kesoana chile wa Israeli.
Tumejua kwamba Waisraeli ni wale watu Yawe amewataja kuwa wanawe.
Kingila wa Israeli. Kikur Yawe akekal pichae ambo pipo ng'weny kamakol.
Wakakabidhiwa ile mausia yake
Aketa ng'alecha lapai.
na torati zake na amri zake zote zikawa zimewekwa katika mikono ya wana wa Israeli,
Ngo kirut ka. Ngo kirut ka. Keta lapai mori mun wa Israeli.
kwamba walihubiri wahubiria watu wa mataifa.
La kwamta lokoyechete kuamchi pipo pundon.
Na sisi ndio watu wa mataifa,
Acho kichi pipo pundon.
na tumebadilika kiroho sisi ambao tunaongea katika nyumba hili, redio hili,
Kanye kikewekichi yamba mukulo yechi king'olono yamba yete.
na tunalitumaini kwamba katika mahubiri yetu
Akikene jalamba ki amtait nyole nja.
tunalihitaji nyinyi pia watu wenye wanasikia katika redio hii
Kache yere jakwa tukul yete tere wa remba radio tende.
wabadilike katika njia hili la Yawe,
Akuweyekike wolmi Yawe.
wasiache miungu migeni,
Akipista torortine chale to.
bali tumgeukie Yawe wa Israeli
Akewekike Yawe nyaba Israel.
ambaye alifanya mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Nyakiyim kong'weny kot kulapa chomito.
Tunaenda katika kumalizia katika kitabu cha Yohana,
Kiwonji namba kitabu namba Yohana.
Yohana Injili 4 mstari wa 22.
Yohana tole 4 tole tamate dengo kodeny.
Tuone kwamba Mesia alisemaje pia
Kimwa ne sarunde ya takimi ng'winete.
kuhusiana na haya maandiko matakatifu.
Karbata ko kirutiete.
Andiko linasema hivi: ninyi mnaabudu msichokijua,
Kanyoru chake mwoe chala akwa chono soe kwa kingono Mungu te kwanye.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Soe cha nyire kingi cha.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ambo lo nguno serno ulo mitone Wayahudi.
Lakini saa inakuja
Kenyoru chala mwa Mesia ile rel toto nguno proin.
Nayo sasa ipo,
Akimitoni boroin.
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Nyoso yembo man, choso babo mbo man kurelto boroin.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ambolo yera babo bi jole no choni kisalnyinte, kisanginde. Kanyoru cha tumepata mambo mengi hapo
Kinyoru cha ng'alyo chang nyoman toni.
kwamba Yeshua alipokuwa katika hapa duniani alikutana na mwanamke Msamaria.
Takimi Yashua ng'winete keriambo kuna po Msamaria.
Walipokuwa wakijibizana wakiulizana maji,
Takitepeke ng'ala pagh
Mesia aliambia yule mwanamke Msamaria
kimwochi ko Mesia Msamaria tana
kwamba ungelijua analolihitaji maji kutoka kwako,
lo tekeng'utonyi chete sominyi pagh
ungeliomba hata na maji la uzima.
ketesomeny peghecho po sopon.
Akaendelea hapo mstari wa 22 akasema,
Kanya kitastai torel tole 22
nyinyi mnaoabudu msichokijua watu wa mataifa,
kimwochi lo soiwa nyo Mungu towanye
sisi tunaabudu tukijuacho, maana wokovu hutoka kwa Wayahudi.
sowecha nyo king'itocha ombowolo ng'uno sorunet wolo mi Wayahudin.
Wokovu watokaje kwa Wayahudi? Wewe mtu wa mataifa unayesikia siku ya leo,
Ng'uno lene sorunet ng'uno wolo mi Wayahudin ato ilumtoi chipo pundon.
wewe mtu wa mataifa ujiulize hapo, wokovu watokaje kwa Waisraeli?
Lo ng'uno lene ng'uno wolo mi Waisraeli.
Katika maoni yetu na mafikirio yetu na vile tumejifunza,
Ombo kinonut kocha ngo kinon ngo toptoncha wala kikenandecha
Muisraeli alipewa mambo yote ya imani.
kikito Mwisraeli ng'ala pa chopo kikanat.
Ndiposa inafaa mtu wa mataifa yoyote yule
Kayeghomo chi po pundon anga tukwul nyino
anayetaka kurithi uzima wa milele ajifunze kutoka mtu wa Mwisraeli
nya yoro sopon nyopo kokai kuneta kei Mwisraeli
ili apate kurithi yale mambo ya haki
takamal ng'alecha po man
yatakayomfikisha mtu Yerusalemu pia.
nyorelteo chi Yerusalem tana rel.
Maana tunaitumaini kwamba Yerusalemu pia utashuka toka mbinguni,
Ombowolo kikonecha lo roku Yerusalem tanoe
na wale watakaorithi ni wale wamelitajia jina la Yahweh
acha mloi kicha kuro kaineta Yawe ngo nyopo Yahshua Mesia.
na la Yeshua Mesaya, kama vile Waisraeli walipokuwa wakijiitia hiyo majina.
Leta kikurtoi Waisraeli kainesichoni werkocho
Kwa hivyo, ndugu zangu, usilitumainie jina Mungu.
mekan nyile Mungu.
Usilifikirie kwamba Mungu anaweza kukuokoa.
Meros letine kirar ilen lende kanyete nyini le man.
Kuna miungu mengi ambayo yameandikwa katika maandiko,
Irosia ombo kikirut koku terosa aisisit konya ilo mi lene.
na hisi mingi ambayo imeandikwa,
Achichang kikekiro
ingefaa ujue ni Mungu mmoja ambaye inatajwa hapa duniani,
aingit lo akong yenye kikure ombo ng'weny.
kuanzia kule jua inapochomozea
Kung'eta Yesu woni ng'uno asis
mpaka pale jua inapotua.
mpaka woni reiteo kainenyi kwa akong akinyoni po Yawe.
Jina lake ni moja na ni la Yahweh peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu, nitaweza kufikia hapo katika maandiko haya nikiweka wazi kwamba
Werkocho worelcha atoni ombo kikirutyoni atana lo poin
usijitajie jina Mungu
lo irosia ng'olyondono to ikure kaineno le Mungu
ukafikiria anaweza kukuokoa.
ilenchi mana soruwo
Maana Yahweh ndiye anaweza kuokoa.
wolo Yawe nyomuche sorunyi.
Haya majina nyingine yote
Kainesichu walak
inaweza kukupotosa wewe zaidi,
muche kwipinyi poto lowei
usiyapate kurithi uzima wa milele.
tomenyoru nyoruno sobondo nopo asiyech.
Kwa hivyo ujifunze kama vile sisi wenyewe tumejifunza, uwe mmoja wetu, tuendelee katika mambo ya imani.
Neta kei lete kakenet kei atakepetana akong'a.
Na yafikisha hapo nikitumai ya kuwa haya maneno yamewafikia,
Relchin atoni lo kikurelwekwa ng'alechete.
na kama imewafikia pia unaweza kutupata, maana katika siku zote zile, every one week,
Tokerelwekwa muchenyi tenyorwecha ombowolo ombo sucha lapai ombo kila wiki
siku ya Sabato sisi tuko wazi tu katika kujadili maneno ya imani,
ombo sabato micha keng'olono ng'alechoni
maana manamba zetu mnaweza yapata tu.
onyorunekwa ata nambenicha.
Ya. Kwa manamba yangu ya simu
Ombo nambeni chopo simu tole.
07 0743 35 45 86, 07 43 35 45 and then 86 mwisho. Hiyo ni namba ya Safaricom. Ninashiriki sehemu ya Kapara, Ortum Mlimani hapo. Hiyo ni sublocation yetu. Natoka hapo, na wenye wanaweza kutupata, wenye wako Ortum wanaweza uliza tu njia yoyote yenye inaweza fika Kapara, na sisi tuko senda hapo tu. Na kwa hiyo manamba tunaweza patana kwa hiyo.
Pia mimi ni Isaiah Dumonya kutoka Pokot Central, mahali naitwa Tuskirio. Kwa hivyo kwa namba zangu za simu ni 0721 61 01 26. Asanteni, Yahweh awabariki.
Nami ni Joseph Ndung'u. Pia sisi tunaliitia jina la Yawe tukiwa upande hapa wa Makutano, na pia kuna wandugu wako upande ya Kiambu, na pia kuna wandugu wako Makoi, kuna wengine wako kule Mitume ambao unaweza enda kwao ujifunze kuhusiana na hili jina la Yawe. Nambari yangu ya simu ni 0720 03 0446. Na karibu tufungie kwa maombi ndugu yetu.
Tunafunga kwa maombi, tunaomba. Yawe Muumba wetu mtakatifu wa Israeli, tunakuja mbele yako mchana huu wa leo tukisema asante kwa ulinzi na upendo ambao umetupenda mpaka Yawe Muumba mbingu wa nje umetufikisha mnamo masaa kama haya katika mahubiri hili. Tunasema Yawe katika vyombo hizi vya North Rift ambayo tunayaongelea siku hii ya leo. Tunaomba Yawe uwabariki wale wanashughulikia vyombo hivi ya North Rift na hata pia wanaohubiri katika redio hili, Yawe uwabariki wote. Pia na sisi tunapotoka hapa tukitaramuka na wenye wanapaki hapa, Yawe tunaomba neema yako iwe pamoja nasi tukiendelea, na tunaomba hayo kwa machache kupitia kiti chako cha enzi cha Yahshua aliye mkombozi wetu.
Amen.